Ndugu mwenyekiti, kwenye ubunge wangu wa miaka 5 nilibahatika kuwa mbunge mdogo aliyeweza kudumu kama makamu mwenyekiti wa kamati nyeti kabisa ya nishati na madini. Kupitia nafasi hiyo nimeweza kushuhudia mambo makubwa ya kimapinduzi yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais. Kupitia Mheshimiwa Rais Magufuli yamekuja marekebisho ya sheria tena kwa hati za dharura, ambayo leo hii wanyonge kama kina Laizer wameweza kuwa mabilionea kwenye nchi yetu. Nani kama Magufuli kwa vijana? Lakini tumeona leo hii kuna nchi kwenye bara letu la Afrika wanakuja kushangaa ni namna gani Mheshimiwa Magufuli ameweza kuwasha taa mpaka kwenye nyumba za tembe. Na tunajua hata yale mambo yetu ya usiku sisi vijana, anayejiamini anafanyia kwenye mwanga, uongo kweli? Akizima taa ujue kuna kitu anaficha huo. CCM oye! Hata kwenye kuabudu tunawasha mishumaa, uongo kweli? Makanisani na misikitini ibada haziendi bila ya kuwasha. Kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli ametuangazia mwanga ili alete mapinduzi ya kimaendeleo. Kwa hiyo tukisema tuongee, tutaongea mengi sana, lakini vijana wanyonge, wajasiriamali, piga kelele kwa vitambulisho vya ujasiriamali. Wako viongozi wa mkoa wa Dodoma wataongea, lakini mimi nilikuwa dada wa taifa, lakini nilikuwa nacheza ngoma nyumbani Dodoma. Mheshimiwa Rais aliwahi kusimamishwa, alikuja Kongwa kufanya ziara, akasimamishwa njiani, kulikuwa kuna mnada na watani zake wakamwambia, sisi tutakachofanya tutakutambikia, tukupe na fisi akusindikize mikoa yote, lakini kwa Dodoma ukileta picha tu inatosha kwa ajili ya kura zako. Lakini haja relax, amesema nataka nizundulie Dodoma na anataka atafunga kampeni Dodoma. Nikuhakikishie mwenyekiti, uwanja kesho saa 3 asubuhi utakuwa umejaa na umefurika, hapato kuwepo pa kukanyaga. This is Dodoma na mtaiona Dodoma kesho, niwahakikishie. Lakini mwenyekiti, nashukuru Mungu, nilisema kwenye baraza kuu wakati tunaagana pale kwamba vijana mmenipenda, ila kina mama wamenipenda zaidi. Uongo kina mama? Wajumbe wangu wapo hapa, wajumbe oye! Wamenibeba mtoto wao dogo janja, wananiita wenyewe. Sasa sijui kuanzia Novemba matenge sijui atakaa. Kwa hiyo niliahidi mheshimiwa mwenyekiti, uchaguzi ni gharama, unahitaji pesa kidogo. Nikasema kwa nafasi yangu nitachangia Umoja wa Vijana Taifa milioni 10. Na mimi huwa sina maneno mengi, ni mtu wa vitendo. Niliwasiliana nikapewa control number, maana ndio utaratibu wa chama chetu. Kwa hiyo naomba nikukabidhi risiti hii ya milioni 10 ambayo tayari nimeshaika. Viva vijana, viva!